Sheikh Fahmi, leo una kitu gani cha kuwafaidisha Waislamu au cha kuifaidisha jamii?
Leo inshallah Sheikh Ibrahim, hunaka maqula raia taqul waqad yahrimuka Allahu mimma turid liannahu la yarda laka illa ma tastahiq.
Naam.
Msemo wenyewe unasema kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakunyima kile ambacho unachokitaka kwa sababu yeye haridhii isipokuwa kile ambacho unachostahiki.
Allahu akbar. Kwa hiyo Sheikh Fahmi, unataka kuniambia Allah subhanahu wa ta'ala akimpa mja wake mtihani wa umaskini, kile ndicho ambacho anastahiki kukipata. Sah?
Ndiyo Sheikh Ibrahim.
Anapompa mtihani mja wake wa kukosa kazi, kile ndicho ambacho anachostahiki na anatakiwa akinai na aridhike na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa.
Ndiyo. Na anachokupangia Allah subhanahu wa ta'ala siku zote inakuwa ndio bora zaidi kuliko kile ambacho unachokitaka wewe mwenyewe katika nafsi yako.
Sawa sawa. Asante sana Sheikh Fahmi, wa barakallahu fik.
Barakallahu fika Ibrahim. Allah yujzika khairan inshallah.
Natumai kwamba Waislamu wamepata faida kubwa sana kutoka kwako Sheikh Fahmi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, unapokuwa mtihani usihuzunike, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia hicho kitu na hicho ndicho ambacho unachostahiki na ndio kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala ukipata kwako wewe. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, hiyo ndio nasaha yetu kwa leo kutoka kwa Sheikh Fahmi. Barakallahu fik wa juzita khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.